Wanaume hao sita waliokuwa wamejihami walimvamia mwanabiashara Nduati Macharia nyumbani kwake eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a, kisha wakajitambulisha kama maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini. Walidai kuwa wanamsaka mwanabiashara huyo, ila walimkosa Nduati nyumbani kwake, ujio wao ukiibua mabishano baina yao na mwanawe Macharia.
Akaniambia niingie ndani, wanataka babangu. Sasa nilijifanya mfanyikazi, nikawaelekeza mama akaniambia wako kwa ameenda side za huko kwa ng'ombe. Sasa venye nilienda huko, nikamwambia mimi nikawauliza mnaniuliza nini na mimi ni mfanyikazi hapa. Wakaniambia tunajua we ni nani, we tupee babako.
Hali haikuwa hali baada ya mkewe Macharia, Ann Waithira, kupiga mayowe na kuwavutia majirani. Kuwasili kwa majirani hao kuliwalazimu wanaume hao kudai kuwa maafisa wa KRA na kuwa Macharia alikuwa amekwepa kulipa ushuru.
Watu watatu wameshajifuga, wengine wale wamejifuga mpaka hapa masikio, lakini wao wengine wameshafuga, wale walikuwa mbele. Wakafika hapa katikati wakaniambia wapi mzee? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tunataka mzee. Wakaingia kwa nyumba, hata waliingia mbele yangu, wakaingia ndani. Wakiingia huko wakasubuka, wakasema simuoni ako wapi? Nikamwambia mimi nimeshamwacha hapa, saa ingine ameshatoka kuenda huko kwa ng'ombe.
Wanaume hao walilazimika kutoweka baada ya mwanawe Macharia kudinda kuandamana nao. Polisi wamekanusha kuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kuwepo na operesheni ya mamlaka ya KRA katika eneo hilo, hili likiibua wasiwasi hasa kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini.
Wakaanza kunitisha kitambulisho, nikamwambia kwanza mtoe yenu nijue ni akina nani. Kwa siasa kwenda kama ni watu wa serikali, kama nyinyi ni polisi ABCD, mimi sijaua mtu, sijaua, sijaiba, mimi sikuwa na shida na mtu area yote yangu. Mimi ni mwana biashara, tujai kosana na mtu. Sasa nikashindwa hawa ni akina nani.